Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu, ninakukaribisha tushare pamoja ujumbe huu ambao Mungu amenipa niseme na wewe kwa habari ya mapambo. Mungu amenieleza wako watu wengi wanamtumikia Mungu katika viwango vikubwa, wanamwimbia Mungu, wanajitoa kuifanya kazi ya Mungu, lakini wanaishia kuzimu kwa sababu ya mapambo. Na mapambo aliyonieleza ni kwa habari ya wigi, kwa habari ya rasta, kwa habari ya lipstiki, kwa habari ya wanja, kope bandia, kucha bandia, heleni, bangili, shanga, mikufu pamoja na suruali za kubana ambazo leo hii wamama na mabinti wanavaa hizo suruali. Zinakuwa ni sababu kubwa ya kuwa kikwazo hawa watu kuingia mbinguni, na mwisho wa siku wanajikuta wanakwenda kuzimu. Twende pamoja, utajua kile Mungu ambacho amenisemesha kwa habari ya jambo hilo. Kwa majina yangu ninaitwa Peter Karim, nimeokoka, ninampenda Yesu, ninamtumikia Mungu katika kanisa la Utakatifu na Utukufu wa Kristo lililopo Chamazi, Dar es Salaam, nchi ya Tanzania, chini ya baba yangu Askofu Boniface Nyakiomo. Karibu twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuanze kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Fungua wewe Biblia yako, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3, tutaanza ule mstari wa 16 na ule mstari wa 17. Fungua kwenye Biblia yako twende pamoja. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari ule wa 16 mpaka ule mstari wa 17. Imeandikwa, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu. Mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Shika sana hilo neno. Twende tusogee hapo mbele, twende ile sura ya 6 na ule mstari wa 19. Wakorinto hiyo wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 19, anaendelea kusema hivi. Anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Anasema, au hamjui mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kumbe mwili wako wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nije kwako wewe baba na wewe mama ambaye mmeoana. Kwa mujibu wa Biblia, nyinyi ni hekalu la Mungu, lakini ni mwili mmoja, sio miili miwili. Twende tukaone kitabu cha Mwanzo. Tunakuja kuona Mwanzo inatujulisha jambo hilo. Fungua kitabu cha Mwanzo haraka tu, twende hapo. Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 24 anasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Unaona kwamba mwanamume na mke wanakuwa ni mwili mmoja. Hapo neno hili Yesu anakuja kulirudia katika kitabu cha Mathayo. Twende katika kitabu cha Mathayo, Agano Jipya. Tuone hapo sura ile ya 19 na ule mstari wa 5 na wa 6, anasema, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Sasa tunaona mume na mke, nyinyi mnakuwa mwili mmoja. Sasa hapa kuna siri ambayo shetani anaitumia leo kuwashambulia hawa watu ili washindwe kwenda mbinguni na waende kuzimu kwa sababu ya sheria hii ya mwili mmoja. Na hapa kuna siri ambayo nataka niifunue kwako. Bwana Yesu asifiwe. Turudi Mwanzo.
Tukirudi mwanzo tunakuja kuona Mungu alimuumba Adamu. Baada ya kumuumba Adamu akamweka bustanini, akampa maagizo, akamwambia kwamba uilimilie bustani na kuitunza, ila mti wa ujuzi wa mema na mabaya tunda lake usile. Lakini Mungu akaona si vema huyu mtu kwa peke yake, akamfanyia msaidizi. Na huyu msaidizi tunamwona aliitwa Hawa. Baadaye tunaona shetani anapitia kwa Hawa, anamshawishi huyu Hawa ili ale tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambalo Adamu alikataliwa. Lakini cha ajabu hatuoni shetani akichuma tunda na kumletea Hawa. Anamshawishi Hawa ili yeye mwenyewe achume tunda ale. Ndipo Mungu akasema mtu atakayejaribu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kazi ya shetani ni kukushawishi wewe ujiharibu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Hawa anakula tunda. Tunakuja kuona baadaye anampa hilo tunda mumewe Adamu, naye anakula. Tunaona kabisa kwamba huyu Adamu anajua na amepewa agizo na Mungu kwamba asile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na anajua, lakini Adamu anakula lile tunda. Ni kwa sababu ya hii sheria ya mwili mmoja. Alipokula Hawa, maana yake na huyu Adamu amekula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili jambo pia tunakuja kuliona katika Agano Jipya. Tunakuja kuliona kwenye Matendo ya Mitume, tunakuja kumwona Anania, Matendo ya Mitume sura ile ya 5. Tunakuja kumwona Anania na mkewe Safira. Anania na mkewe Safira wanakubaliana kuuza sehemu ya shamba lao ili hii pesa ikaifanye kazi ya Mungu. Haleluya. Lakini tunaona sasa sehemu ya hii fedha ambayo wameuza wanaipeleka kwa Petro ikiwa pungufu, na wanakubaliana. Baada ya hapo wanaitoa hii fedha ikiwa pungufu. Petro anamwambia Anania, kwa nini shetani amekujaza umwambie uongo Roho Mtakatifu? Huyu Anania tunakuja kuona baadaye anakufa kwa kitendo hicho. Lakini baada ya muda anaingia mkewe Safira. Petro anamuuliza Safira, Safira baada ya kusema ukweli na yeye anasema uongo ule ule ambao alisema nani? Alisema Anania, kwa sababu ya hii sheria ya kuwa mwili mmoja. Sasa nataka nije kwako wewe baba na wewe mama. Unapo mama huyu akivaa wigi au akiweka lipstick kwa sheria ya mwili mmoja, maana yake na wewe baba umevaa wigi, na wewe baba umepaka lipstick. Kwa dhambi hiyo huwezi ukaikemea hii lipstick, huwezi ukakemea hii wigi, huwezi ukakemea hii rasta, na utaona ni sawa kabisa. Utasema imeandikwa wapi kwamba mtu asivae wigi? Imeandikwa wapi kwamba mtu asipake lipstick? Nataka twende nikakuthibitishie jambo hili. Twende kwenye kitabu cha Petro. Fungua Petro wa kwanza. Fungua pamoja nami kitabu cha Petro wa kwanza uone jambo hili ninalozungumza ni kweli liko hapa. Haleluya. Fungua Petro wa kwanza sura ile ya 3 na ule mstari wa 3 nitasoma mpaka ule wa 5. Imeandikwa, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Unaona, Biblia haijakataza watu wasijipambe. Hapana, anasema kujipamba kwenu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Kusiwe kujipamba kwa nje. Anaendelea anasema kusiwe kujipamba kwa nje, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana. Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana. Anaendelea anasema katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole. Unaona, roho ya upole ni pambo. Anaendelea, roho ya utulivu ni pambo. Anaendelea sema iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Na anasema si kwa kusuka nywele wala kwa kuvalia dhahabu na lulu. Haleluya. Lakini unaweza kusema kwamba andiko hilo tu, leo hii unataka kutuvua mawigi, leo hii unataka kutuvua rasta. Nataka nikuongeze andiko lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwa Timotheo. Timotheo anakuja kulirudia jambo hili hili.
Bwana Yesu asifiwe. Fungua Timotheo wa kwanza sura ile ya pili. Itaanza kusoma ule mstari, ni mstari wa 9 na wa 10. Anasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za samani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Narudia, anasema vivyo hivyo wanawake nao wajipambe pia. Kwa Timotheo hajazuia wanawake wasijipambe, anasema wajipambe. Wajipambaje? Tuendelee. Anasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, vazi la kujistiri, haleluya, pamoja na adabu nzuri. Kumbe adabu nzuri ni pambo, na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za samani, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu. Sasa dhahabu ni madini, lulu ni madini yanayotumika kutengenezea mapambo, yanatumika kutengenezea heleni, yanatumika kutengenezea cheni, yanatumika kutengenezea bangili, yanatumika kutengenezea mikufu na mambo mengine mengi. Lakini tunaambiwa si kwa dhahabu na lulu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Lakini leo mwana wa Mungu, mavazi unayovaa sio mavazi ya kujistiri. Unavaa heleni. Unaweza ukaniambia wapi walipokataza tusivae heleni? Mimi nataka nikushibishe, hata kutoboa masikio. Biblia imekataza, Mungu amekataza hata kutoboa masikio. Sasa kama amekataza kutoboa masikio, unavaaje heleni wewe? Haleluya. Fungua Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14. Fungua Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14. Tutaanzia kusoma mstari wa kwanza na kuthibitishia haya yote kwa maandiko. Haleluya. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14 mstari wa kwanza nitaanza kusoma. Anasema, ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitoje miili yenu, wala msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa. Msijitoje miili yenu. Kujitoja maana yake kujitoboa. Mungu anakataza, anasema ninyi ni wana wa Mungu wenu aliye juu, msijitoje, msijitoboe. Lakini leo nikwambie wewe mwana wa Mungu, unajitoboa heleni. Hata mimi watoto wangu niliwatoboa, lakini Mungu aliponieleza kwa habari ya jambo hili nikatubu. Lakini leo hebu tazama, mtu anajitoboa sikio hili lote, amejitoboa, amevaa heleni sikio hili lote. Mtu anajitoboa ulimi, mtu anajitoboa umu, Mtu anajitoboa umu. Utaenda mbingu ya nani wewe? Mwana wa Mungu, utakwenda mbingu ya nani? Haleluya. Hivi vitu vinachukiza. Mungu hajipingi kwenye neno lake. Hii ndiyo katiba ya ufalme wa Mungu. Hili ndiyo neno la Mungu. Tunapaswa kuishi kwa neno la Mungu. Tunapaswa kuishi kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukasema kwamba mbona huyu mchungaji kang'ang'ania? Nataka nikushibishe kabisa ili uone kwamba kumbe heleni zinaweza kusababisha mapepo kukufuatilia. Heleni zinaweza kusababisha mashetani kukufuatilia, hata kama umeokoka, hata kama unanena kwa lugha, hata kama unafanya mambo makubwa, unamwimbia Mungu, ila heleni, bangili, cheni, shetani hakuachi. Nataka nikakuonyesha kwenye Biblia. Twende, fungua kitabu cha Mwanzo. Fungua kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ile ya 35. Nataka nikuonyeshe hapa. Haleluya. Uone hivi vitu ni hatari kubwa. Ukisoma Mwanzo 35 utaanzia mstari wa kwanza, anasema Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Beteli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Beteli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yangu niliyoiendea. 4, anasema nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao. Anaendelea, na pete zilizokuwa masikioni mwao.
Naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. 5. Baada ya kuzificha, angalia kinachotokea. Wakashika njia. Hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Haleluya. Wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Tunaona Yakobo anapewa agizo la kwenda Beteli, ila anatambua ili niweze kutoka hapa na kufika Beteli salama, kuna kitu cha kufanya. Cha kufanya ni nini? Niondoe miungu migeni. Biblia inataja heleni ni miungu migeni, inahitaja bangili ni miungu migeni, cheni ni miungu migeni. Anajua kabisa ili nitoke hapa niende Beteli salama, hawa wa adui zangu walionizunguka wasiweze kunifuata. Cha msingi hapa niondoe miungu migeni. Tunaona Yakobo anaiambia familia yake, wanakusanya bangili, wanakusanya heleni, wanakusanya cheni, wanakusanya mamikufu hayo, wanamkabidhi Yakobo. Yakobo anazichukua, anakwenda kuzifukia chini ya mti, chini ya mwaloni, chini ya mti anafukia. Baada ya hapo, baada ya tendo hilo, angalia kilichotokea. Tunakuja kuona hawa watu wanaanza safari ya kuelekea Beteli. Biblia inasema hofu ya Mungu ikaishika miji ya watu waliowazunguka, maana wale walikuwa ni adui zao, walikuwa wanataka kuwazuia wa watu. Hofu ya Mungu inaishika hiyo miji. Hofu ya Mungu baada ya kuishika hiyo miji, hawa watu wanashindwa kuwazuia wana wa Israeli hawa kutoka hapa na kuelekea Beteli. Sababu ilikuwa ni nini? Sababu uhalali wa kuwafuatilia wa watu uliondolewa kwao. Ni nini kilichoondolewa? Iliondolewa heleni, ziliondolewa mikufu, ziliondolewa shanga, ziliondolewa bangili, viliondolewa vipini, viliondolewa hivyo vilivyoondolewa, hawakupata uhalali. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unapokuwa wewe leo una heleni, unapokuwa wewe leo una cheni, fuatilia sana hata kanisani kwako, angalia watu wanaoombewa. Leo anaanguka, kesho anaanguka, wiki ijayo anaanguka, mwezi ujao anaanguka. Wafuatilia hao watu, utawakuta wana cheni, utawakuta wana heleni, utawakuta wana lipstick, utawakuta watu wanasuka rasta, utawakuta watu wanavaa bangili, hawa watu wamevaa shanga. Hawa hivyo vitu ukiwa navyo, shetani hawezi kukuacha. Shetani hawezi kukuacha. Biblia inasema pepo amtokapo mtu ulandalanda huko na huko, anarudi kuitazama nyumba yake, akiikuta imepambwa. Imepambwa na nini? Akikuta imepambwa, anakwenda kuwachukua wengine saba wakali zaidi, anakuja nao. Imepambwa kwa hayo maeleni, yamepambwa kwa hizo wigi, imepambwa kwa hivyo vitu ambavyo ni machukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu, Mungu amenituma nije kwako nikwambie wewe ambaye leo hii unamtumikia Mungu, leo hii unaimba, leo hii unajitoa, leo hii haulali kwa ajili ya kazi ya Mungu, na bado unavaa mawigi, bado unasuka rasta, bado unaweka lipstick kwa mafundisho ambayo wako wahubiri wanahubiri wanasema hii, Mungu angalii mambo ya nje, Mungu angalii mavazi, Mungu angalii sijui nini na nini, wewe vaa unavyoweza. Nisikilize, hawa watu wametumwa kwa ajili ya kuwakokota, kuwapeleka kuzimu. Hawa watu wametumwa kwa ajili ya kuwakokota, kuwapeleka kuzimu. Ninakwambia ukweli kwa sababu ninakupenda. Mungu amenituma nije kwako nikwambie, achana na hizo wigi, achana na rasta, achana na eleni, achana na wanja, achana na lipstick, achana na mikufu, achana na eleni, achana na bangili, achana na shanga. Mwana wa Mungu, hiyo ni miungu migeni. Biblia inahitaja ni miungu migeni. Bwana Yesu asifiwe. Utamtumikia Mungu kwa sababu Mungu hawezi kuliaibisha jina lake, hawezi kuliacha jina lake. Utaimba sana, utamtumikia Mungu kwa viwango vikubwa kwa sababu ya jina lake. Hawezi kuliaibisha jina lake. Atakutumia wewe, na Mungu hana saa, atakutumia. Mwisho wa siku utajikuta unakwenda kuzimu kwa ajili ya hivi vitu. Mungu akaniambia, mwanangu Peter, usifanye kitu kisicho na faida kwenye maisha yako. Mpaka akanipa andiko kwenye Warumi 6 ule mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 21. Warumi 6 mstari wa 21. Akasema usifanye kitu kisicho na faida kwenye maisha yako. Akaniambia faida ya kuvaa wigi ni nini? Labda mimi nikuulize wewe mwana wa Mungu, nikuulize wewe unijibu. Faida ya kuvaa wigi ni nini? Niambie faida. Niambie faida ya kuvaa, ya kusuka rasta, niambie. Faida ya kupaka wanja, niambie. Faida ya kupaka lipstick, niambie. Faida ya kuvaa heleni, niambie.
Faida ya kuvaa cheni, ya kuvaa bangili, shanga, niambie wewe mwana wa Mungu. Kuvaa vikuku, niambie wewe mwana wa Mungu, faida yake ni nini? Faida ya kuchoma maziwa, unayainua maziwa, unachoma na sindano, maziwa yanainuka yanakuwa juu hivi. Faida yake ni nini? Faida ya kuvaa kuna sasa hivi kuna mavazi yamekuja yana ukivaa unaonekana una makalio makubwa sana. Faida yake ni nini? Mungu hataki ujibadilishe. Mungu alikuumba katika uumbaji wake, alikuona uko sawa, akaufurahia uumbaji wake. Anapokuona wewe anaufurahia uumbaji wake. Wako watu leo wanaomba sana na Mungu anawaletea majibu yao. Malaika wanapokuja wanamkuta huyu mtu ameweka lipstick, wanamkuta mtu huyu ameweka rasta, rasta imefika mpaka mgongoni, wanamkuta huyu mtu ana cheni, ana eleni. Wale malaika wanasema, Mungu, huyu mtu hatujamuona, tumemtafuta hatujamuona, kwa sababu mwanadamu tunajua umemuumba kwa mfano wako na kwa sura yako, lakini huyu mtu tumemkuta na mdomo mwekundu, huyu mtu tumemkuta ana eleni, huyu mtu tumemkuta ana lipstick, huyu mtu tumemkuta ana rasta, ana nywele mpaka huko, lakini huyu mtu sisi tunavyomjua hayuko hivi. Kwa hiyo wanarudi na majibu yako mwana wa Mungu, wanarudi na baraka wako mwana wa Mungu. Nisikilize, sitaki nikupendeze ili unifurahie leo, kesho uende kuzimu. Ninakwambia ukweli, hivi vitu vinawazuilia wana wa Mungu kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Methali anasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, mwisho wa njia hiyo ni njia za mauti, ni njia za mauti. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie mwana wa Mungu, achana na hivyo vitu. Kuna utofauti wana wa Mungu na namna wanavyovaa, na kuna utofauti wana wa giza na namna wanavyovaa. Neno la Mungu siku zote lazima liwe na mabadiliko kwa mtu, lazima liwe na mabadiliko kwa mtu. Achana na hao watu wanaohubiri, wanaokuambia Mungu haangalii mavazi, Mungu haangalii unavyosuka, Mungu haangalii nywele, Mungu eti haangalii mapaja, eti mapaja yashindwe kutembea na Mungu. Mungu, achana na hao watu. Hao watu wametumwa kwa kazi maalum ya kukusababisha wewe uende mbinguni. Nisikilize, hakuna kisicho kitakatifu kitakachoingia kwenye ufalme wa Mungu, hakuna hata kimoja, bali watakatifu pekee ndio watakaoingia mbinguni. Ananiambia mtu atakayeliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Shetani anatengeneza mazingira hivi vitu uvifanye mwenyewe, uvivae mwenyewe, ujipambe mwenyewe, ili kesho shetani huyo huyo anakwambia Mungu, huyu mtu wewe ulisema wasijipambe kwa nje, sio kwa dhahabu na lulu. Huyu mtu amevaa eleni, huyu mtu amevaa hivi vitu, huyu mtu amevaa, hana uhalali wa kuingia mbinguni, anakukokota kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mwenyewe mke wangu alikuwa anavaa hizo wigi, alikuwa anavaa hizo eleni, alikuwa anasuka hizo rasta, Lakini Mungu alipotuambia jambo hili tukaachana na hivyo vitu, na Mungu akaniambia nije kwako nikwambie na wewe mwana wa Mungu, ili usimtumikie Mungu kwa hasara, usimtumikie Mungu kwa hasara, usimfurahishe mwanadamu au usimpendeze mwanadamu, mpendeze Mungu. Mpendeze Mungu. Mungu anataka ufanye nini? Fanya kile Mungu anachotaka wewe ufanye. Sasa nataka nije kwako wewe unayevaa suruali. Unayevaa suruali, Mungu amekataza kwa habari ya suruali. Mwanamke hutakiwi kuvaa suruali. Tena mbaya zaidi, mnavaa suruali zimebana, miili yenu yote inaonekana. Huko ni kumtukanisha Mungu. Huko ni kumtukanisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende nikupeleke Kumbukumbu la Torati, maana utaniambia wapi walipokataza tusivae suruali. Twende kwenye Kumbukumbu la Torati. Fungua Kumbukumbu la Torati sura ile ya 22 uone Mungu anakataza wewe usivae suruali. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 22 anasema mstari ule wa 5, anasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Mwanamke hatakiwi kuvaa mavazi ya mwanaume, wala mwanamume hatakiwi kuvaa mavazi ya mwanamke. Haleluya. Nikwambie wewe mwana wa Mungu, wewe mwimbaji ambaye unaimba leo hii unavaa suruali, nisikilize, utakuja kuishia kuzimu. Mwana wa Mungu, usivae suruali.
Vaa nguo za kujistiri. Biblia inatutaka tuvae nguo za kujistiri. Achana na hizo suruali, achana na hivyo vimini, achana na yale magauni. Leo mnavaa magauni yanaonekana ni marefu kweli, yamefika mpaka chini, lakini yamebana mwili wako wote, unaonekana kama ulivyo. Achana na hivyo vitu, ni machukizo mbele za Mungu, ni mpango wa shetani ili wewe ukose kibali cha kuingia mbinguni. Lakini pia nataka niongee na wewe mwana wa Mungu ambaye una biashara ya kuuza rasta na kuuza wigi. Utaniambia kwamba sasa inakuwaje huyu mtumishi anaongelea hivi vitu? Nisikilize mwana wa Mungu. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa na duka langu la kuuza bia la jumla. Nilikuwa nauza bia duka langu la jumla. Lakini nilipookoka bado nilikuwa na hiyo biashara. Nikamwambia Mungu, umeniita katika wokovu, ninaomba kama biashara hii haikupendezi, ninaomba unibadilishie. Kweli Mungu akanibadilishia. Aliponibadilishia akanipa biashara nyingine ambayo leo hii inamtukuza Mungu. Sasa nikwambie na wewe, omba Mungu atakubadilishia hiyo biashara. Nikwambie tu, unamsaidia shetani kazi kwa kuuza hizo wigi na hayo manywele bandia. Kumbuka hayo ni kazi ya shetani na yanatoka kwenye kampuni zake ambazo ameziandaa yeye, zinatoka kuzimu hivyo vitu. Nikwambie mtumishi wa Mungu, muombe Mungu akubadilishie hizo biashara katika jina la Yesu Kristo. Pia nikwambie wewe baba ambaye leo hii watoto wanazaliwa, na wewe mama, mtoto anazaliwa, mnakimbilia kumtoboa masikio. Jambo hilo ni machukizo mbele za Mungu. Mungu amekataza. Mungu amekataza. Hata mimi nilifanya hivyo, lakini nimetubu kwa ajili ya hii nilivyokuwa nimetenda, sababu nimetambua kwamba hiki nilichokifanya sio sawa, nikatubu. Nikuombe na wewe, achana na hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Basi mwana wa Mungu, huu ndio ujumbe wangu Mungu alinituma niulete kwako. Wako wahubiri wengi wamehubiri sana kwa habari ya haya mavazi. Ziko chaneli nyingi zinatoa shuhuda mbalimbali kwa habari ya haya mavazi na haya mapambo. Wengi wamezuiliwa kuingia mbinguni kwa ajili ya mapambo na haya mavazi. Iko chaneli ya Promover TV. Mule kuna shuhuda nyingi sana za watu mataifa mengi mno. Mungu amewafunulia kuhusiana na wanakwenda mbinguni wanakataliwa kwa sababu ya mapambo. Basi hebu ingia huko, utakwenda kujionea vitu vingi sana. Mimi nikushukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi katika kipindi hiki. Lakini pia wewe unanisikiliza ambaye hujaokoka, nikupe nafasi hii umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yako makanisa ya wokovu mengi sana, nenda ukamtumikie Mungu hapo. Hakuna asiyeokoka na kinyonge kitakachoingia kwenye ufalme wa Mungu. Lakini nataka niombe na wewe mwana wa Mungu ambaye leo hii unaona wigi kuacha ni shida, rasta kuacha ni shida. Hata mimi nilikuwa navuta sigara, nimeokoka, lakini bado nilikuwa navuta sigara mpaka Yesu alipokuja kunisaidia kunitoa kwenye hicho kifungo. Mimi najua, nataka niombe kwa ajili yako wewe ambaye urembo huu unashindwa kuacha, unashindwa kuacha haya mavazi. Basi nataka niombe kwa ajili yako. Fumba macho yako niombe pamoja na wewe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako na upendo wako. Asante kwa ajili ya kazi yako ya msalaba. Asante kwa ajili ya damu yako uliyoimwaga pale msalabani kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya baba huyu na kwa ajili ya kijana huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Nami ninang'oa katika jina la Yesu Kristo mapambo yote waliokuvika katika ulimwengu wa roho. Ninaliondoa wigi waliokuvika, ninaondoa rasta, ninaondoa eleni, ninaondoa cheni, ninaondoa lipstick, ninaondoa kope bandia, ninaondoa katika jina la Yesu kucha bandia, rangi za kucha, ninaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninavipanga vita katika ulimwengu wa roho, ninashambulia kila tawala zinazosimamia urembo, ninazipiga kwa moto, ninazipiga kwa moto, ninazipiga kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaishambulia roho ya dunia na mambo yake iliyokushikilia, ninaing'oa kwenye maisha yako, ninaing'oa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakutakasa Nafsi yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtu huyu wa thamani, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi mwana wa Mungu, hapo umekuwa huru. Anza kuishi maisha matakatifu sasa, achana na hivyo vitu. Basi nikutakie maisha mapya ya utakatifu. Amen.